Jimmy Wanjigi ameamua kumtembelea the former deputy president Rigathi Gachagua pale Wamunyoro residence.
Amesuccumb to the pressure.
Party leader Jimmy Wanjigi today met former Deputy President Rigathi Gachagua at his Wamunyoro home.
Watu wanajiuliza, je, huyu jamaa ameenda pale kwa Wamunyoro, nia yake ni nini?
Anatafuta nini?
Intention yake kabisa ni gani? Ukiangalia sahii Jimmy Wanjigi ni msee mwenye in the past, tuseme hata wakati wa Uhuru, huyu jamaa amehusika sana directly katika kuchangia katika zile siasa za Kenya.
William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta approached me.
Kumtembelea Rigathi Gachagua kumeleta gumzo kidogo, na kati ya wale mambo ambayo ameweza kuzungumzia, they listed two of the main things that they talked about.
Wameenda kuongea.
Yeah. The main first point of discussion was to liberate Kenya
Economically.
Economically.
Party leader Jimmy Wanjigi today met former Deputy President Rigathi Gachagua at his Wamunyoro home. Gachagua, who shared photos of the meeting on his Facebook page, said their consultations focused on the country's liberation agenda.
Then the second topic, to come up with a single presidential candidate that will compete with the now president Samoei Ruto.
Samoei.
And the formation of the sixth administration, which he described as a critical mission.
Kuna swali labda ningependa nikuulize ndugu yangu. Huyu jamaa tumeona ameenda pale, wewe unaona ni sababu gani ambazo zinaweza pelekea hawa watu wawili, ukizingatia katika tofauti zao za kisiasa, ni sababu gani ambazo zimewaleta pamoja?
This is politics.
Yeah.
For a very long time, Jimmy Wanjigi ameshindwa kutofautisha activism na politics.
Na politics. Yeah.
So unapata siasa yake sana sana ile ambayo anaita siasa imekuwa ikilean towards activism. Ile una criticize kila mtu.
This country is going through what you call malfeasance and lies. The problem is they don't have money. The problem is the treasury is dry. I'm sorry, Mr. William Ruto, it is coming to an end.
Activist anaga mtu mzuri. Ana criticize government, ana criticize opposition.
Rigathi Gachagua has, over the last 1 year or so, done a lot of damage to William Ruto's name in the region he talks called Mulima.
But at some point, naona kama amefunguka macho. He's now able to see politics for what they are. Because in this country, everything revolves around politics. This same guy, Jimmy Wanjigi, alikuwa kwa Hot 96. Inaitangwa the Checkmate.
The Checkmate, yeah.
Alikuwa anaongea na Emmanuel Too, alikuwa anamwambia vile hawa watu wote United Opposition wamepotea.
One term, then what? The issue is then what? When you say one term, then what?
To see him now going back to the same people he was criticizing, it is very essential for us to understand that ni kama amefunguka macho na amerealize to get to the top, you cannot go alone.
Yeah, he was criticizing.
If you do not unite with people who have the capability to take you there, utabaki huku chini na utawahi get to the top job.
You need support. Ujio wa Jimmy Wanjigi kushikana na Rigathi Gachagua labda pia inajaribu kueleza ile strength ambayo wakija pamoja, wakicombine, labda itakuwa nguvu mpya ya kuwasukuma zaidi katika kupita uchaguzi ujao. Inaweza kuwa pia kuna sababu ya labda pesa, akili pia. Unajua Jimmy Wanjigi amekuwa katika hizi politics.
Amekuwa he's been a deal, inaitangwa aje, the man in the shadows. Anatembea tu lakini ana influence policy, ana influence vile politics zimekuwa zikirun.
William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta approached me.
Juu hadi ukiangalia Rigathi alikuwa anasema kwamba he has learnt a lot from the Jimmy Wanjigi's insights and the expressions and how he has helped in formation of different governments.
He further praised Wanjigi, saying he has greatly benefited from his insights and vast experience in the formation of governments.
Ujio wake pale I think pia inasaidia Rigathi kupata ile experience ya kuweza kukasongesha zaidi, alafu ule umoja watakuwa wamezuia ule mlima pale mlimani pale.
Pia hilo suala la pesa, kwa sababu campaigns and especially presidential campaigns require money. So Jimmy Wanjigi coming and maybe supporting the cause. Unajua mkiwa wengi Si lazima kila mtu atoe bilioni. Mnaweza toa kila mtu milioni 10 na mfike lakini ukiwa peke yako unatoa hiyo bilioni peke yako.
Alafu mfike mbali.
You understand? You think like let's say serikali imeundwa, wamechukua power, wameunda serikali. Wewe unaona kama Jimmy Wanjigi atapewa nafasi gani katika ile serikali?
Wanjigi at some point ni businessman. I think mambo na trade affairs anaweza shikilia pale.
Trade anaweza shikilia vizuri.
Kama msee wa PS mambo na trade affairs anaweza shikilia pale.
That's not a bad answer. I was also thinking that ama finance.
Yeah, ama finance, yeah.
Shida ya finance ama shida ama uzuri wa finance, tukimpea tu, ujue like this country is not going to pay the debts. Kwa sababu alisema yeye akichukua government, we are not going to pay odious debts.
We are saying we will never borrow again, and we are not going to borrow from the domestic market because we will not need to.
Continue.
We are going to very clearly not pay this odious debt.
Odious debts are debts that were taken but hatukuona mali Kumaanisha watu walichukua deni wakazitumia na mambo yao, lakini wana expect Kenya ilipe.
Zilienda. Na mambo yao.
You understand? Gachagua and Wanjigi joining hands can only be good for Kenyans. Mi sioni ubaya wowote pale. Can only be good for Kenyans and very bad for Ruto. You know? Because the hope and prayer for one William Samoei Ruto is that the united opposition principles stays fragmented, stays away from each other.
Recently, we have seen the opposition leaders kama Martha, Kalonzo, I think hao wawili ndo recently wametembelea Rigathi. Na ukiangalia hawa wote wako under the united opposition. Na kama ukiangalia from a political angle, these people, I think they have one only agenda. Labda wakienda pale, unajua sasa bado tuko mbali na uchaguzi, lakini labda tukikaribia, usishangae kuona hawa wote wamekaa mahali pamoja.
Tuko mbali kidogo. Itabidi bro.
Juu sahii unaweza pata ni mmoja ameenda, ni Jimmy, mara Karua, mara Kalonzo, lakini itafika mahali utapata hawa wote wamekuja pamoja.
Hata Sifuna utamwona Wamunyoro. Like anyone and everyone who wants to be in the conversation for who's gonna take over after Ruto has to go see Wamunyoro.
Yeah. Tangu aanze kuchukua ile 45 day Consultation.
Consultation.
I have meetings late into the night. Some are publicized, others are not. There are people within government who are also consulting with us.
Na mimi kama kuna kitu huyu msee amenifundisha ni wewe jichukulie vile ungependa watu wakuchukulie.
Bro, huyu jamaa ameshake ground sana.
Anafanya moves.
Pale nyumbani amefanya ni kama the center for Bro.
Bro, that's another state house, bro. Na mimi kama kuna kitu huyu msee amenifundisha ni wewe jichukulie vile ungependa watu wakuchukulie. If you want people to take you as a strong leader, you have to be a strong leader. You have to appear like one.